Naitwa Sam Ruhuza, mjumbe wa baraza la wadhamini wa NCCR Mageuzi. Leo tulikuwa na kesi yetu ya baraza la wadhamini wa NCCR Mageuzi dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, RPC, IGP, kutokana na ni kesi ya kikatiba ambapo mwaka 2021 tulikuwa na kamati kuu ambayo polisi walituzuia kinyume na utaratibu. Kwa hiyo walituingiza hasara, lakini japo ya kutuingiza hasara kama kamati kuu ilikuwa ni kwamba walikiuka katiba, kwa sababu swala la mikutano ni swala la katiba, sio swala la maombi. Kwa hiyo katiba ilikiuka. Kwa hiyo tunachodai sisi ni tunadai of course madai yale ya kesi ya vikao vya kamati kuu, lakini pia tunadai katiba kuheshimika, ambapo tunadai mikutano ya hadhara, uhuru wa vyombo hivi na vyama vya siasa kufanya kazi yao kulingana na katiba na taratibu zake sheria zake zinavyoruhusu. Sasa kesi imekuwa ikiendelea toka mwaka jana na imefika leo. Sasa hivi tuna majaji watatu tumepewa kwa ajili ya kusikiliza. Sasa leo mwanasheria wa serikali ameomba udhuru kwamba ana kesi kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, kwa hiyo hakuweza kufika. Kwa hiyo na kuna majaji wawili nao wana udhuru, wako nje ya mahakama. Kwa hiyo wameitaka kesi iitwe tena siku ya tarehe 29 Novemba saa 8 mchana ili kwa ajili ya kusikilizwa na ushahidi kuendelea kutolewa kwa ajili ya kesi hiyo. Lakini ni kesi ya Watanzania kwa niaba ya Watanzania na vyama vya siasa kuweza kufanya shughuli zao za kisiasa pasipo kuingiliwa na dola wala pasipo kuingiliwa na utaratibu wote ambao ni nje ya sheria ya vyama vya uanzishaji wa vyama vya siasa nchini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.